Kwa position yake hainitii wasiwasi sana. Angekuwa ni mtu wa juu kabisa, ni wa kusimama kama striker, ningekuwa na hofu sana, ila kwa sababu ni midfield hawezi kunichanganya. Mimi nitampa pia nafasi kubwa sana Pedro Neto kutokana na namba anaocheza na nafasi yake kwa kila mechi. Nimeona faida ya kuwa na Neto tangu tumemsajili. Amenifanya nimuone Madueke ananiangusha kwa muda mwingi sana.
Alafu mkatutupia sisi Arsenal.
Jinsi ndio kawaida yetu kuwapatia.
Amwendi mbinguni.
Sisi tunajuaga nini ni jalala. Ni jalala kuwapatia. Kwa hiyo Neto amenifanya nione ubovu wa performance za Madueke, utoto mwingi, yani sehemu ambazo anatakiwa afanye maamuzi kama mtu timamu, anafanya kama utoto. Hata mimi kwenye Chandimu nilikuwa sichezi vile.
Ah, si ngumu sana hii. Kenny Malila, umemsikia anavyotamba Mbosso?
Naam. Yes, Mbosso anatamba na mwenzie Farhani. Nimeona hapo kuna sehemu wamegusia zaidi historia yao ya zamani. Sasa kuna kitu nilikuwa nataka niwaambie. PSG iko kwa ajili ya kukomesha hiyo miiko ambayo wanaiona. Tulianza kwenye Champions League na misemo yao ya bingwa lazima amtoe sijui Madrid au Barcelona, tukamnyoa Arsenal ambaye alimtoa Madrid, tukamnyoa Inter ambaye alimtoa Barcelona.
Jumatano.
Lakini wakaja tena na kule Ufaransa wakaungana na wenzao Olympique Marseille kusema kwamba Marseille ndio bingwa wa mwisho kutoka ligi ya Ufaransa. Tukaenda tukachukua ubingwa wa Ulaya. Kwa hiyo sasa hivi hiyo miiko yote hakuna. Na hayo ya kusema kwamba wakiwa wabovu ndio wanakwenda kuchukua ubingwa inakuja kukoma leo. Hakuna timu mbovu ambayo inakwenda kuchukua ubingwa.
Ndio utaiona leo.
Timu bora ndio inayochukua ubingwa.
Au sio?
Yes.
Ngoja leo tusubiri tutaona. Lakini hii inanifanya niwe na maswali mengi zaidi. Pengine nimgeukie mchambuzi hapa Abisai.